Na ule wimbo wako wanachoma sindano kufanya nini? Tunavunja. Wanapaka kama nini mkorogo? Tunavunja. Wanasi. Au hamna mtunza hazina? Asante. Asante. Mdomo unaweza kuniponza mimi. Mimi naenda kuvunja hapa. Si mnaona wenyewe? Jamani, si mmeona? Wala mimi sijaficha. Waliweka mambo yote wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaleta kwa Bwana ikawa wazi. Ukajifanya Anania hapa, tunakuvunja. Tunaita hapa pambio. Bwana Yesu asifiwe. Ukajifanya Mrs. Anania, tunakuita hapa. Unazimia, tunaita pambio. Bwana Yesu asifiwe. Vunja kigugu. Mr. and Mrs. Lupenda.
Leo wanaongea juu yangu, kesho yatakuzunguka wewe. Ukitupa mwenzio kwenye kivuli, kesho mwanga utakukosa tena.
Wewe.
Ukicheka machozi ya jirani, ukilia nani atabaki?
Asante. Studio uko vizuri. Uko vizuri. Nitakutolea na buku. 20,000 atatuma kwenye simu. Pigie Bwana makofi. Na alininong'oneza akasema haishii hapo tu. Akaniambia ataongeza tena. Haya, sema, ulisema utaongeza shilingi ngapi? Alisema ataongeza 30,000. Jumla shilingi ngapi hiyo? 50,000. Wala hanaga mambo mengi. Haya. Basi hapa Mr. and Mrs. Erasto. Mleteni huyo. Twende. Mwekeni maua ya kutosha. Mbebeni na maji yake ya kunywa kabisa. Hata kama unapenda maisha yako simama. Asante. Asante, asante, asante. Sasa hivi usiishi maisha yako mwenyewe, ishi maisha yako na Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anipigie makofi sasa. Karibu. Haleluya. Aha. Asante, asante studio. Haya, subiri. Njoo. Njoo, wewe si ndio umefungua? Kwanza wamekusikia tangu umekuja asubuhi. Shilingi ngapi?
35,000.
Pigie Bwana makofi. Asante. Kila mtu anapenda maisha yake. Anapenda maisha yake. Hata mama anapenda maisha yake. Hataki bugza. Anapenda pambane mwenyewe. Na Yesu wake. Asante. Haya mama, karibu.
Mambo yote yalikuwa hadharani, sio yasema oh, waliweka mle. Oh. Piga makofi kwa mama. Haleluya. Asante.
Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema tunashukuru sana kwa kutuunga mkono, kwa kuvumilia kuanzia asubuhi toka tulivyoanza pamoja mpaka saa hizi jioni hii mmekuwa pamoja nasi. Niwashukuru sana sana walezi waalikwa, nashukuru sana pale mlipotoa, Mungu akazidi kuwazidishia. Hatuna mengi zaidi ya kusema asanteni sana. Hatuna cha kuwalipa, lakini mmetenda pakubwa. Tulichokipata tukikitegemea. Kama nilivyosema mara kwanza kwamba hapa tunajiona ni wachache, lakini ni wengi sana. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Amen.
Wimbo sasa. Wimbo. Mungu awabariki sana. Karibuni Mbezi tarehe 2, lakini tarehe 26 wiki ijayo tuna ibada ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ukiwa na nafasi pia karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.